Mimi niseme tu kitu kimoja. Gerard Ando na Baba Levo wametumia vigezo gani kusema kwamba Nandy amefifia mara baada ya kuolewa na Billnass ama amepoteza mvuto kwa vijana? Najaribu kujiuliza wametumia vigezo gani? Sioni kigezo, kwa sababu ukimtoa Zuchu, Nandy ndo mwenye views wengi, msanii wa kike mwenye views wengi Nandy.
Ukimtoa Zuchu.
Ukimtoa Zuchu, Nandy ndo mwenye streaming nyingi kuliko wasanii wote wa kike. Ukimtoa Zuchu na Nandy, msanii wa Nandy ndo ameongoza kwa streaming nyingi, yule nani anaitwa nani, Yami, ndo ameongoza kwa streaming nyingi na amefanya vizuri sana yule binti. Sasa wametumia vigezo gani kusema kwamba Nandy anafifia? Ni kigezo gani walichokitumia? Kwa hiyo mimi binafsi naona hapa kuna personal interest. Yani inawezekana kuna ugomvi baina ya timu ya Wasafi pamoja na Nandy. Sasa kwa sababu wale ni machawa, basi inabidi wafanye kazi yao ya uchawa kuhakikisha wanamkandia Nandy. Lakini mimi nataka nikwambie, Nandy amewazidi mpaka wanaume wenye ndevu zao, amewakimbiza. Mmoja wa wasanii waliofanya vizuri na wanaoendelea kufanya vizuri ni pamoja na Nandy. Mmoja wa wasanii wa kike ambao wameweza kuandaa festival zao ni Nandy. Niambie wewe, ukimtoa Rayvanny, ukimtoa Diamond, ukimtoa Harmonize, nani umemsikia anaandaa festival yake? Utoe hao wasanii wakubwa watatu. Msanii gani umemuona kuanzia wa kike mpaka wa kiume ana uwezo wa kuandaa festival yake na ikafanya vizuri? Hakuna. Sasa kama Nandy anaweza akaandaa festival yake na ikafanya vizuri na akatoa ajira kwa wasanii wenzake wakaenda kuperform kule, akawalipa vizuri na festival ikalipa na ikafanya vizuri, wewe unakuja kusema Nandy ameanza kupoteza mvuto. Unajua maana ya kupoteza mvuto? Zile show kule zingekufa, ile festival ingekufa. Lakini festival ya Nandy imefanya vizuri. Umeona Iringa alikuwa na vibe kubwa. Kwa hiyo Nandy amefanya vizuri. Anayesema Nandy amefifia, amepoteza mvuto, atuletee takwimu. Waingereza, wazungu wanakuambia no research no right to speak. Kama huna research, huna haki ya kuzungumza, kwa sababu research huna. Bora ukae kimya, ufunge kopo lako. Kwa hiyo nataka nimwambie Gerard Ando na Baba Levo wafunge makopo yao, kwa sababu research hawana. Baba Levo ni mwanamuziki. Jiulize, ye Baba Levo ameshasogelea hata nusu ya views ya Nandy? Baba Levo ameshasogelea hata streaming za Nandy? Angalia show za Nandy, angalia show za Baba Levo. Baba Levo show sikukuu mpaka sikukuu. Unakuja kumfananisha na Nandy? Africa Princess. Baba Nandy anaupiga mwingi. Wao kama wana vita yao, wao kama wana chuki zao, watafute sehemu ya kupenyeza, lakini sio kwa Nandy. Mwanamke peke yake ambaye ameweza kupambana kuwazidi mpaka wanaume malegend kwenye mziki. Sitaki watu tuongee mengi sana.
Nataka pia tuzungumze. Unajua kuna issue ambayo ilikuwa imejitokeza hapo awali mara baada ya Nandy kuweza kumpatia ama kumzawadia mumewe Range, na tukukaa muda mrefu tukaja kuona Diamond Platnumz anatembea kifua mbele kwa kuweza kumpongeza Zuchu kuweza kununua Range, kujinunulia Range. Lakini Diamond aliweza kuzungumza kwamba Range ni kwa ajili ya wanawake wote wapambanaji. Ikaleta sintofahamu. Kwa nini iko hivi? Billnass kupewa Range, Diamond Platnumz anakuja kusema kwamba Range ni kwa ajili ya wanawake wote wapambanaji. Unahisi kwamba huenda bifu lilikuwa ndani kwa ndani kabla ya haya ambayo yamejitokeza?
Inawezekana kwa sababu usuni tu baada ya Billnass kupewa renji, nadhani Diamond ndo akaja na hizo kauli. Kwa hiyo mimi niseme ni chuki tu ambazo inawezekana Wasafi wanazo dhidi ya Nandy, na hizo chuki hazijaanza hivi hivi, inaonyesha zina muda mrefu, kwa sababu ukipitia comment ya Nandy, malalamiko ya Nandy, ndo unapaswa kuelewa kwamba kuna ugomvi baina yake yeye na kina Diamond ama Wasafi kwa ujumla, baina yake na Wasafi kwa ujumla. Vita ni ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi niseme tu waache fitina. Diamond aache fitina, afanye mziki. Afanye mziki kwa sababu fitina haimjengi, haimsaidii chochote. Yeye ni msanii ambaye ameshafanya makubwa. Ikifikia hatua ameangukia pua, asianze kutafuta matatizo na watu.
Nataka kufahamu Gerard Hando ameweza kutake headline mara baada ya kuweza kuja huku Wasafi. Hii unaizungumziaje kwanza? Au ndo maandalizi ya kuweza kumkuza zaidi?
Kwanza Gerard Hando was nothing before coming to Wasafi. Alikuwa si lolote, si chochote. Na hata sasa hivi huwezi kuniambia Gerard Hando ni brand. He is not brand. Imagine ile kuondoka kule EFM kuja Wasafi. Kama Maulidi Kitenge asingekuwepo, unafikiri Gerard Hando angeshtua? Yaani Gerard Hando ashtue. Ashtue kwa lipi? Hana kitu cha kushtua. Gerard Hando anashtua nini? Gerard Hando ashtue mtu. Mimi nakataa. Mimi nakataa na sikubali.
Okay. Na hii issue unaizungumziaje ya Maulidi Kitenge kuweza kutoka Wasafi kwenda kwa Majizo, lakini kutoka pale tena kurudi sehemu ambako aliweza kuwepo kibiashara, unaizungumziaje? Kaja labda tuseme.
Yaani nani kutoka
Tuliona Maulidi Kitenge alikuwa pale Wasafi, akaenda EFM, E-Media, lakini baadaye akatoka kule akarudi pale pale, na ndipo ambapo ameweza kurudi na Gerard Hando. Hii unaizungumziaje kibiashara?
Kibiashara ni vitu vya kawaida mtu kutoka ajira hii kwenda kwenye ajira nyingine, kwa sababu mtu anaangalia maslahi. Lakini kejeli hazistahili. Yaani kejeli sio kitu kizuri ambacho wanapaswa kukifanya kwenye hili lililofanyika. Yaani kama Gerard Hando na Maulidi Kitenge wametoka EFM wakaenda, waache kejeli, waende wakapige kazi. So mimi naona hakuna tatizo kwenye hilo. Tatizo ni pale wanapoanza kufanya kejeli, kwa sababu binadamu tumeumbwa na moyo wa nyama. Hey, unapofanya kejeli yule naye moyo wake hautaridhia. Sasa unataka nini, vita ama nini? Kwa kejeli sio nzuri.
Sawa. Mr. Pimbi bwana, najua tumeweza kuzungumza mengi sana, ila kuna kitu ambacho niliweza kukinote nikasema kwa kumalizia malizia baadaye tutaweza kukizungumzia. Pale pale ambapo uliweza kuzungumza kwa upande wa Nandy, ukawa unazungumza kwamba ukimtoa Zuchu anayefuatia ni Nandy. Umeweza kuzungumza katika sekta mbalimbali. Kwa nini tukimtoa Zuchu? Ambapo kwamba Zuchu ni msanii ambaye alikuwa hatambuliki, ila Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao alianza, ndipo akafuata Zuchu, lakini leo hii tunamtoa Zuchu then unakuja kumzungumzia Nandy. Kwa nini iko hivyo?
Kutangulia sio kufika. Zuchu ana nguvu yake, Zuchu anafanya vizuri. Na ukiangalia views za Zuchu ni kubwa, streaming za Zuchu ni kubwa kuliko Nandy. Ingawa binafsi yangu nakubali kila anachokifanya Zuchu. Kwa hiyo binafsi ndio maana nimesema ukimtoa Zuchu hakuna anayeweza kumsogelea Nandy. Hayupo. Wote wanaopiga kelele wote hao, nani anamsogelea Nandy? Kuanzia Gerard Hando wa maisha yake, kipato chake, Baba Levo maisha yake, kipato chake mpaka mziki wake. Unganisha kipato cha Gerard Hando, Baba Levo, unganisha kila kitu cha kwao, hawawezi kufikia hata theluthi ya pato la Nandy. Hawawezi.
Sawa, kwa kumalizia, labda ungepata nafasi ya kuweza kuzungumza lolote na dada yetu Nandy, kipi cha kuweza kumshauri?
Mimi nimwambie tu Nandy awe na moyo wa subira, wala asipoteze muda wa kujibizana na hawa watu, kwa sababu kwa nini upoteze muda wako kumjibu mtu ambaye unaona kabisa akili zake hazijakaa sawa? Yaani mtu ambaye akili haziko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nimwambie Nandy tu apuuze vitu kama hivi, ni vya kupuuza. Vitu vingine unavichukulia poa tu, unaachana navyo, unafanya maisha yako. Tutakutana Sheli, tutakutana supermarket, jeuri ndo zitaonekana hapo. Kwa hiyo hilo ndo rai yangu mimi kwa dada yetu Nandy. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Mr. Pimbi, niwaambie asanteni sana kwa kuendelea kumsupport Mr. Pimbi mpaka hapa nilipofika. Tunazidi kupiga hatua, kwa hiyo ni dua zao ndio maana tunafanya yote haya. Lakini niwaambie tayari tamthilia yetu ya Huba iko kwenye kinyang'anyiro cha tuzo, moja ya kategori ambazo ni kategori ya Terranova, tamthilia bora kabisa. Kwa hiyo Huba inagombania, unaenda kule kwenye website ya Africa Magic Bongo, unaingia kule, unatafuta kipengele kile, unapigia kura. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, nendeni mkapige kura kwa wingi ili tamthilia ya Huba iibuke na ushindi. Kumbuka inaposhinda Huba, heshima inakuja kwa Bongo Movie, heshima inakuja kwa Tanzania, heshima inakuja kwenye sanaa kwa ujumla ya Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, Afrika Mashariki, twendeni tukaipigie kura tamthilia ya Huba.
Nenda kule www.africamagicbongo.tv, waende wakapige kura, waipigie kura Huba iweze kuibuka kidedea.